Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare, kucomment. Site TV.
Naona maandishi mazuri kabisa yameandikwa Yanga African Team Tanzania daima mbele nyuma mwiko, lakini chini imeandikwa tawi la Yanga Katavi, tawi la Yanga Katavi, moto unyonge sasa basi. Pigeni makofi tafadhali.
Mimi naitwa William Mwamasika, nimealikwa kwenye hafla hii ya leo kama mgeni rasmi kuweza kufungua tawi la Yanga, tawi la Yanga Katavi. Lakini tawi la Yanga Katavi limetoa taswira nyingine, ni tofauti na shughuli zingine zinazofanyika za kijamii, kwa maana leo wamefanya shughuli za kijamii za kujitoa, kwanza kutoa damu katika hospitali ya mkoa ya manispaa ambayo inasaidia wagonjwa udini, lakini wamekwenda katika vituo mbalimbali vya kulelea watoto wenye mahitaji maalum, kutoa misaada ambayo pengine hata taasisi zingine hazijaweza kufanya hivyo. Lakini nimeona niwapongeze sana wanachama wa Yanga Katavi kwamba wamefanya tukio ambalo ni la kihistoria, na ndicho hicho hata sisi kinatusukuma kwenye haya mambo ya kijamii. Lazima tushiriki kwenye mambo ya kijamii kwa sababu na sisi ni miongoni mwa hiyo jamii.
Katika ufunguzi wa tawi huu tuliofanya leo, kwanza moja, ilikuwa inatuwea ngumu sana mwanachama kujua sehemu gani ambapo viongozi wanapatikana, lakini tuliendesha harambee hadi kufikia leo tumeweza kufanikisha kitu kama hiki. Kwanza moja, mimi nasema kwamba nawashukuru sana wapenzi wa Yanga Afrika, wana moyo mmoja. Tumeweza kutengeneza ofisi ambayo itatusaidia kwa shida zozote zile zitakazoweza kujitokeza zinazohusiana na timu yetu ya Young Africa katika mkoa wetu wa Katavi, ili na sisi sasa watakapoleta kero zao, ina maana sisi tunafanya mawasiliano moja kwa moja na makao makuu. Na tawi bado linaendelea, tunaendelea na ukarabati, bado kuna vitu vingi sana vinavyohitajika ndani ya tawi humo. Tuna asset nyingi zinatakiwa kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitafanywa na mashabiki na wapenzi wa Young Africa katika mkoa wa Katavi. Maana daima mbele nyuma mwiko ndio kauli mbiu yetu sisi hapa Katavi hapa. Naam, asante.
Kwa jina naitwa Anastasia Lawrence Kiamba, natokea kitongoji cha Nsemlwa. Ufunguzi wa tawi letu ni mzuri kwa sababu itatuletea maendeleo katika tawi letu la Yanga Afrika, na tutakuwa na umoja na tutajua sehemu ya kufikia kwamba tutaenda wapi, kama kuna shida tunaenda wapi, tunajua kwamba tutafikia wapi. Mdhamini wetu amefanya kitu kikubwa sana kutusajilia watu wapya na imara ambao tutakuwa na amani katika ushangiliaji wetu wa timu yetu ya Yanga Afrika.
Kwa jina naitwa Kabea Mirwano au Kirema, ndo msemaji wa tawi la Yanga mkoa wa Katavi. Ukimwona mwananchi anakuwa na furaha, ina maana kile alichokifanya kina furaha, kinamvutia. Mwaka huu si kama mwaka uliopita wa kujaribisha, na ndio maana sisi hatujafanya usajili wa mtu aliyemaliza mkataba. Sisi tumefanya usajili wa kuvunja mkataba wa mchezaji ambaye ni bora, ambaye ni first 11 kwenye timu yake na anacheza timu ya taifa. Ndicho ambacho tumekifanya. Ndio maana umeona leo tumeweka kishindo kikubwa ambacho kimetupa nguvu tokea juu mpaka chini. Ina maana sisi mambo yetu yanaanzia chini imara mpaka juu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Tuna ubora, tunaenda kushangilia Yanga. Huku pembeni umeweka kaka Ivanti. Ya maana ni furaha yote hiyo. Ila hatuwezi kufa kwenye maji, hatuwezi kufa barabarani kwa sababu sisi tuna akili timamu. Na mwana Yanga yoyote Tanzania, angalia hapa hapa mkoa wa Katavi, wanajifia ovyo ovyo tu. Ina maana magoli yao sijui ni ya ndagu. Sisi magoli yetu ya amani. Kwa hiyo tuwe na amani na Yanga, tuko vizuri.
Tukutane site, tukutane kazini.